Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Wasimamizi walioteuliwa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wametakiwa kuhakikisha wanasimamia uchaguzi huo kwa kufuata sheria na sio utashi wao. Wito huo umetolewa leo Alhamisi Oktoba 12 mwaka 2019 na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge wakati wa kuapishwa kwa wasimamizi hao watakaposimamia uchaguzi katika wilaya tano za mkoa huo. Wasimamizi hao walioapishwa ni pamoja na Kiduma Mageni atakuwa wilaya ya Kinondoni, Salum Pauni wilaya ya Temeke, Kisa Mbila wilaya ya Ubungo, Elizabeth Thomas wilaya ya Ilala na Charles Lawiso wilaya ya Kigamboni.
Huu umezingatia uwezo wenu, umezingatia uadilifu wenu na weledi vile vile ambao umeridhisha mamlaka yenye dhamana ya uteuzi kuwateua nyie. Ni imani yangu kwamba mtasimamia vizuri kwa kuzingatia viapo vyenu na kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi huu. Hatutarajii muwe na mwenendo tofauti na huo. Mkoa wetu wa Dar es Salaam tunaona fahari kubwa sana kwamba tumepata wasimamizi ambao tunaamini wataitendea haki jukumu mliopewa. Hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu leo ni swala la kubwa ilikuwa ni kuapishwa kwenu. Naamini kabisa kanuni, taratibu na miongozo ipo na mnaifahamu. Basi tutataka msifate utashi wenu, mtende kulingana kwa mujibu wa sheria na kanuni husika. Baada ya kusema hayo, tuwapongeze sana na tunaamini hili jukumu kubwa na zito mtaweza kulitendea haki ili muweze kutendea haki wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waziri mwenye.
Kwa upande wake, mwanasheria ambaye pia ni hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya ya Kinondoni, Frank Mushi, aliyewaapisha wasimamizi hao amesema wamekula viapo viwili katika utekelezaji wa kazi hiyo ikiwemo cha uaminifu na kile cha
Moshi ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya ya Kinondoni kama ambavyo alivyosema hapa katibu tawala, na iliyoko mbele yangu ni kazi moja tu ya kuwapisha wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mtaa, na kwa siku ya leo watakula viapo vya aina mbili. Kiapo cha kwanza kitakuwa ni kiapo cha uaminifu. Naamini ya kwamba wamechaguliwa kwa kufuata taratibu zote zimezingatiwa, kwamba wana vigezo vya kuweza kusimamia uchaguzi katika mazingira ya uaminifu. Lakini kiapo cha pili kitakuwa ni kiapo cha utii na uadilifu. Na pia ni imani yangu kwamba wahusika wote katika kusimamia zoezi hili la uchaguzi wameangaliwa katika maeneo hayo ya utii pamoja na uadilifu. Hivyo sio matarajio yetu kwamba watakwenda kinyume na haya ambayo wanakwenda kuyafanya. Hivyo basi, baada ya kiapo, nitoe tu angalizo kwa wasimamizi wa uchaguzi wawe makini katika viapo hivi viwili ambavyo watakwenda kuapishwa hivi punde, lakini kubwa wazingatie kwamba maeneo hayo yana haki za watu, lakini pia yanaongozwa kwa mujibu wa sheria pamoja na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo basi kwenda kinyume baada ya kula kiapo ni sawa na kuvunja sheria pamoja na kukiuka viapo hivi viwili ambavyo watakwenda kuvipata hivi punde.
Subscribe MCL Digital.